Upendo halisi wa mtu haupimwi kwenye vitu au mali alizonazo mtu au asizonazo mtu. Vijana wengi leo, hasa wasichana, wanapima usahihi wa mtu wa kuolewa naye kwa kuangalia funguo tatu. Hapa nimeandika funguo tatu ili kuweza kusema huyu ametoka kwa Bwana. Vipimo ambavyo vijana wanavitumia ni vipimo visivyo sahihi, na ukipima kwenye kipimo kisicho sahihi utapata majibu yasiyo sahihi. Upendo halisi wa mtu anayekupenda, anayekufaa kuwa mwenzi wa maisha yako, haupimwi kwenye fedha alizonazo, kwenye mali alizonazo, au kwenye fedha asizonazo au mali asizonazo. Vijana wengi wanaangalia funguo tatu. Funguo ya kwanza ni funguo ya ofisi, aina ya kazi. Unanichumbia wewe una kazi? Okay. Kazi gani? Unafanyia wapi? Kama ni biashara, biashara gani? Ni biashara kubwa au biashara ndogo ndogo? Kama ni biashara ndogo ndogo za kuuza magazeti, hajatoka kwa Bwana, shindwa kwa jina la Yesu. Naendelea kumsubiria Bwana amlete wa kutoka kwake kazi. Akija wa TRA na usafiri wake pale, nasema amejibu maombi, amejibu maombi, kwa sababu katoka TRA. Yaani jamani, huyu Mungu, mwacheni Mungu aitwe Mungu. Yaani unamshukuru Mungu sababu ya TRA. Kwa hiyo akija muuza magazeti, muuza sijui nini, huyo hajatoka kwa Bwana. Akija mwenye kazi nzuri nzuri, huyo ametoka kwa Bwana. Utaingia mkenge, kwa sababu vipimo unavyovitumia kumpata mwenzi sahihi sio vipimo sahihi, vitakutokea puani. Funguo ya pili ni funguo ya nyumba. Vijana wa leo wanataka mtu mwenye nyumba. Amejenga? Hata kama hajajenga, ujio uliopanga ikoje? Hata kama sio yako, basi niambie ikoje. Hebu nitumie kwenye WhatsApp niione kabisa. Sebuleni, chumbani, jikoni, store, nini, nitumie sasa nione. Mimi nakaa tu kwenye chumba kimoja. Hapo hapo ndo kitanda, hapo hapo ndo jiko, hapo hapo ndo sebule. Ha! Chumba kimoja. Aka babu we. Mimi namngojea Bwana. Bwana yupi? Bwana yupi ambaye wewe unamngojea? Bwana ndo huyo. Bwana aliyekuja ndo huyo wa chumba kimoja. Bwana aliyekuja ndo huyo wa chumba kimoja ambaye hakina hata kitanda. Ndo Mungu huyo akaja mzima mzima. Siku moja mtu mmoja alisema, alimwambia Mungu, nataka nikuone. Yaani nakusoma tu kina Ibrahimu tu ndo anakuona. Kwani mimi Mungu na kasoro gani mpaka nisikuone, usijitokeze kwangu? Basi alipokuwa katika maombi, Mungu akamfunulia akamwambia, nitakuja wiki ijayo. Hakumwambia lini, akamwambia moja wapo katika siku ya wiki ijayo nitakuja mimi kama Mungu kukutembelea mwanangu. Kwa hiyo akafurahi sana. Kwa hiyo alikuwa hajui ni Jumatatu, Jumanne au Jumatano. Akaanza kuandaa, kutengeneza mazingira. Kila siku anasafisha, kila siku anapiga deki, kila siku anaandaa mazingira. Anasema Mungu anaweza tokea dakika yoyote hapo. Kwa kila siku akikaa anasema, anasubiria ataona ngurumo, atasikia sijui nini Mungu akitokea. Jumatatu ikaenda kimya, Jumanne kimya, Jumatano akasema leo labda Mungu atatokea. Akawa anasikia moyoni kwamba kuna kitu kitafanyika leo. Kwa hiyo akajiandaa, akajiweka mazingira mazuri. Mungu anakuja kunitembelea. Malaika wa Mungu anakuja mzima mzima kunitembelea. Mida ya mchana mchana hivi kasikia hodi inapigwa.
Akatoka kufungua haraka haraka. Ile kufungua mlango anakutana na kibibi kibibi tu, kichafu, kinanuka, kimekuja kuomba msaada. Mjukuu wangu nisaidie hata chakula. Ah, hebu toka bwana, unatia shombo hapa, mimi nasubiria wageni. Hebu sogea huko bibi, unachafua. Wewe unaingiaje nyumba za watu tayari tu umeingia kwenye makochi unakaa? Bibi, hebu ondoka, kakae kule nje. Hebu nani mdekee stuli kule nje. Hapa kuna wageni wanakuja, unachafua humu ndani. Ah, samahani mjukuu wangu, nilikuwa nataka tu nikae unisaidie chakula. Hamna bwana, hebu nenda huko. Leo kuna wageni, uje siku nyingine. Akakatimua kale kabibi. Kabibi kakajikongoja, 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 kakaondoka. Siku ikapita, mavyakula amepika. Mbona nilisikia moyoni ndio leo? Vipi? Alhamisi, Ijumaa akarudi kwenye maombi, akaomba, akamwambia Mungu ni lini? Jumamosi, Jumapili, inaenda Jumatatu. Mungu akamtokea tena katika maombi akamwambia, mbona mnalia sana? Mbona mimi nishakuja? Amna sasa lini? Mbona au wakati nimetoka, au anajaribu kufikiria labda nilivyoenda sokoni, labda nilivyoenda sasa mimi nilikuja nikaongea na we mwenyewe. Ah, lini? Akasema Jumatano. Wakati ule kale kabibi kalikuja kanakonuka, uliko kafukuza ukakatupa nje, ndo nilikuwa mimi. Ah. Sasa mbona ulikuja kama bibi, usiseme kama mimi ndo Mungu nimevaa huu mwili wa bibi? Akasema hatusemagi. Hatusemagi. Lakini ndo nilikuja. Nilikuja kuleta baraka katika maisha yako, lakini ukanifukuza. Hukutaka nikae ndani mwako. Nilikuja nikaingia ndani mwako, hukutaka hata nikalie kiti, ukanitimua. Na mimi nimeondoka na baraka zangu. Kwa hiyo wadada, hali ya nje inadanganya. Mtu anaweza akawa na mafanikio kweli ya nje, lakini asiwe mtu sahihi. Asiwe mtu sahihi, asiwe mume sahihi. Epuka kuolewa na mwanaume ambaye sio sahihi. Narudia tena. Epuka kuolewa na mwanaume ambaye sio sahihi, eti tu kwa sababu ana mali, ana fedha, ana kazi nzuri, anakaa kwenye nyumba nzuri, ukasema huyu atanifaa, tutaenjoy maisha. You will regret. Utajuta. You will always cry. Always cry. Kila siku utalia. Kuna ndoa leo naziita prayer marriage project. Yaani ni ndoa za maombi. Ukimkuta mama kila siku analia, Mungu, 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 Mungu. Mama nini? Mungu jamani, mume wangu, mume wangu, ingilia kati Mungu. Yaani wewe kila siku ukifunga na kuomba ni kumwombea Mungu amsaidie mumeo aache kukusumbua, aache ukorofi, aache kukutesa. Una maombi mengine. Ndoa haikukusudiwa iwe kituo cha maombi. Mungu akukusudia ndoa iwe prayer project, mradi wa kufanyia maombi. Kila ukipiga kuomba, ukipiga magoti ni kuombea masumbufu ya ndoa. Hiyo sio kusudi la Mungu. Mungu alikusudia ndoa iwe kisiwa cha baraka, kisiwa cha amani, kisiwa cha furaha, kisiwa cha kujivunia. Leo hii nawaulizaga wanandoa, unajivunia kuwa kwenye ndoa au unavumilia kuwa kwenye ndoa? Unapomwangalia mume wako, unapomwangalia mke wako, jiulize swali, unajivunia kuwa na mume huyo au unavumilia kuwa na mume huyo?
Unapomwangalia mkeo, jiulize hili swali, unajivunia kuwa na mke huyo au unavumilia kuwa na huyo mke? Ukiona unavumilia, moja ya sababu iko hapa kwenye choice. Uliolewa na mtu asiye sahihi. Na moja ya sababu, ulimpima kwa vitu vya nje. Ulimpima kwa mwonekano wa nje tu. Nitakuja kuzungumzia hapo baadaye jinsi ya kupima na kugundua nani ndiyo sahihi. Nitakuja kuzungumzia hapo baadaye. Lakini hapa nachozungumzia ni kwamba fedha na mali visiwe kigezo. Kuangalia anakaa wapi, anakaa kwenye nyumba gani. Kwa sababu mtu mwenye nyumba leo, kesho anaweza akawa hana nyumba. Mtu mwenye gari leo, kesho anaweza akawa hana gari. Mtu asiye na gari leo, kesho anaweza akawa na gari. That's life.